Assalamu alaikum. Leo tuna upishi wa mguu wa kondoo. Na mguu ndio huo hapo, nishapiga piga mistari. Na hapo natumia kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja kikubwa, mafuta ya olive vijiko vitatu vikubwa, nusu limau, pilipili manga kijiko kimoja, binzari ya pilau kijiko kimoja, mdalasini nusu kijiko, pilipili kijiko kimoja, chumvi kijiko kimoja kikubwa. Na hapo nitavichanganyisha kwa pamoja, nichanganyishe mchanganyiko uchanganyike vizuri. Naanza kutia spice vizuri. Uhakikishe spice ziingie vizuri. Na hapo nitamfunika nimwache kwa siku moja, na nitamtia kwenye fridge kwa siku moja. Na akikaa zaidi anakuwa anaingia spice vizuri. Na hapo ndo siku ya pili yake, namfungua kama hivyo, nitamtia katika tray. Na nitampika kwa dakika 20 nikishamtia kwenye tray. Alafu baadaye nitamtoa tena, sitawaonesha vile nikimtoa, lakini nitamfunika na foil juu kwa moto mdogo mdogo kwa masaa 3. Ndio kama hapo masaa 3 ndio tayari. Nyama ndio hiyo hapo tayari ishaiva. Na nitaonesheni jinsi alivyoiva vizuri, ni mlaini sana. Nitaonesha. Kama hivyo ninavyoonyesha alivyokuwa mlaini, mnaona alivyokuwa mlaini. Hauna haja hata kumkatakata, unamvuta vuta tu nyama yake mnavyoona ni laini sana, na unaweza kulia kwa mikate, kwa chochote unataka kupendelea kulia. Ni laini sana na imeiva vizuri sana kama hivyo mnavyoona. Unaweza kulia na chipsi au na mikate mwenyewe unavyopenda, na ni tamu sana. Na msisahau kucomment na kusubscribe na kushare na marafiki zenu.